Mwisho wa raundi ya tatu.
Mengi sana kina dada hawa wameonyesha show moja makini mno. La pili, unatakiwa kuelewa kuna tofauti ya mishkaki ya nundu na nundu za kwenye ngumi. Matokeo ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1, Jaji Ibrahim Kamwe, yeye ametoa pointi 97 kwa 91. Jaji namba 2, Jaji Ramadhani Chifaso, yeye ametoa pointi 97 kwa 91. Jaji namba 3, Jaji Andrea Mutabazi, yeye ametoa point 98 kwa 90. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa unanimous decision ni kutokea kwenye mkundu STUMAI Muki. Boxing kanda ya Ziwa ikiwa ina ushirikiano mkubwa kabisa na Wizara ya Mali Asili na Utalii, lakini ikiwa imeandaliwa na sio wengine bali ni HB Sadeka Boxing Promotions. Wadhamini wetu wakubwa kabisa sio wengine bali ni Fitness Health and Fitness, lakini tukiwa nao pia
Wapo nyumbani, nachowaambia wasikae ya kike wala kiume. Michezo yote tunacheza kwa sababu football wanacheza wanaume pia na wanawake. Kwa hiyo nachowaambia, maana mara nyingi wazazi ndio huwaga wanawakatisha tamaa watoto. Nachowaambia mzazi, ukiona mtoto wa kike amekuja kwenye boxing usimkataze, kwa sababu mchezo wa kawaida tu kama michezo mingine.
Waandaji mapambano na mashabiki zako.
Kikubwa kwanza napenda kuwashukuru HB Sadek kwa kutuandalia mapambano kubwa sana kama hili, maana tumeanzia Bukoba kufanya utalii wa ndani, agizo la mama, na zeni tumekuja kumalizia Mwanza Rock City. Nachoambia mapambano au mapromota wazidi kutubeba sisi wanawake, wasio wanaandaa mapambano tu ya kiume, wakiwa wanaandaa na sisi tupate hata pointi 5 au 6, maana leo tumepata.
Kwa kupoteza
Asante. Sukuma. Yaani alipopatia point pale hapo referee ananihesabia wakati ananisukuma kabisa, ananipush. Alafu ananihesabia.
changamoto ipi sana sana ukiwa kwenye ulingo?
Changamoto ni hivi tu, ndo ngumi zetu za bongo ndo kama kawaida, kama unavyoona